Bismillahi rahmani rahim. Hamdan kathiran tayyiban mubaraka kama yuhibbu rabbuna tabaraka fasalawatuka mawsulatan mubaraka ala an-nabiyyi alladhi arsaltahu lin-nasi baraka. Allahumma innaka anta khairul munzilin fanas'aluka munzalan mubaraka, amma ba'd. Waja wa Allah, tunaendelea leo na hadithi adhim, hadith maaruf kwa jina la hadithi ya Jibril. Hadithi hii tumewahi kuishi nayo kikao aziz, kikao kitamu kizuri kwenye Sahihi al-Bukhari, ingawa kulikuwepo kipindi hicho elimu nyeti ambayo huenda ikawatia uvivu baadhi ya watu. Ama darasa zetu hizi walillahi alhamd, hatuzamili sana kwenye elimu, lakini tunazungumza mambo ambayo wanadiriki watu wote. Hadithi hii tulikuwa tumeishi nayo, tumekaa nayo kikao kilichoisha. Hadithu Jibril ndio inajulikana hivyo, kwa sababu ilikuwa ni Jibril anawafunza maswahaba dini. Wacha wa Allah, tusiwi warefu wa mukaddima wa utangulizi, maana saa letu ni limoja, tusilizidishi ili tuache nafasi ya maswali. Nitaikumbusha hadithi kwa Kiswahili tu ili tujue tunasoma nini. Kwa kweli hadithi hii ina faida ambazo nilikuwa nazinukuu, natazama na wakati gisi unavyoniacha naishiwa. Nasema hata nikinukuu zote, huyo wakati wa kuzitema zote haupo. Kwa hiyo tutaishi na kauli ya Mwarabu aliposema, ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, ambavyo hamwezi mkadiriki vyote, msishindwe kudiriki baadhi. Jibril alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuko ndani msikitini na maswahaba wake kakaa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa juu kwa juu, yani walikuwa walimwekea sehemu ya juu, akisha maswahaba wamekaa chini, dalili kwamba hata msikitini tunaweza tukaweka kiti, msikitini tunaweza tukamwekea imamu kiti. Kwa nini hivyo? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akikaa na maswahaba wake alikuwa hapendi tamayuz, hapendi kuonekana yani iko kivyake vyake vile. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapendelea kujifananisha na maswahaba wake, yani anavaa zile nguo anazozivaa wao na anaikaa kama jinsi wanavyokaa wao. Wanapoingia kwenye habari za kuchekesha anacheka na yeye, wanapoingia kwenye habari za masikitiko anasikitika na yeye. Lakini leo utaona maajabu, kuna mtu anaikaa na watu wako kwenye masikitiko, wanaongea vitu vya kifo na nini, vitisho, yeye anacheka. Mbona unacheka? Hizi habari ni nzito. Ah, si ndio njia nyote? Yaani anajifanya kama yeye hana uoga. Au mtu anaikaa na watu wako kwenye habari za kuchekesha, yeye anakasirika. Mbona ucheki? Hizi habari zinachekesha. Anakurubia kulia. Hivi mwe mnajua moto wa Jahannam? Mnajua kifo? Hiyo ni siku nyingine, lakini leo tuko tunacheka. Kifo kwetu kipo kinasikitisha, na moto wa Jahannam unatishia usalama, lakini leo tuko kwenye vicheko. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kuwa na watu gisi walivyo, na hii ni katika tawadhu, ni katika kujishusha. Bali watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kujishusha kwake ilikuwa inafikia al-amatu, mjakazi, anamshika mkono anampeleka atakapo. Anamshika Mtume sallallahu alaihi wasallam mkono anampeleka atakapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika kwenye kabila la Khuzaa, mwanamke mmoja akampa hifadhi. Alimsaidia yule mwanamke kukamua maziwa ya mbuzi ili anywe. Yeye ndio akajikamulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa hapendi kuonekana yeye yuko yani smart kuliko wengine, bali alikuwa anashiriki na watu, anajifanyia kazi, anakamua maziwa. Leo eti baba fulani hataki kuosha vyombo, eti baba fulani na yeye hataki kupika, baba fulani hataki kuosha nguo, kufua, yani yeye mgujo mwingine na kirda. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo. Watukufu wa Kiislamu, alikuwa alikaa pamoja na maswahaba wake, akaja Jibril, lakini hakuja kama Jibril vile, alikuja aliwapiga mbaya, yani aliingia kwa picha ya mwanadamu, kisha akafanya harakati za kibedui ili watu wajue kama ni mbedui, kwa sababu Madina ilikuwa ni mji mdogo, watu tu wanajuana, sio kama leo miji ishakuwa mikubwa. Zamani miji ilikuwa ni midogo midogo, watu tu wanajuana. Sio zamani wakati wa Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, hata wakati wa wazazi wetu, waulizeni wazazi wetu zamani, hatujazaliwa sisi wababu zetu, wakutana mji watu tu wanajuana, watu wote, kiasi ya kwamba akiingia mtu mpya anajulikana huyu ni mtu mpya. Sasa akaja Jibril kwa sura ya mwanadamu, hakuna mtu anamjua. Lakini kama hakuna mtu anamjua, ni msafiri, na akiwa ni msafiri anakuwa na alama za usafiri, lakini cha maajabu hajulikani na hana alama za usafiri. Hilo tulilizungumza kwenye darasa lililoisha, tulirudili. Almuhim, akawa alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam maswali tena, akamwanzia pia tumesimama ile darasa lililoisha, akasema ya Muhammad, hivyo hivyo ya Muhammad, akamuita ewe Muhammad. Katika baadhi ya upokezi ameingia hakutoa salamu, na ukiingia kwa watu bila kutoa salamu wanakushangaa. Na yeye kaacha kutoa salamu ili azidi kuwapofoa macho. Aliacha kutoa salamu azidi kuwapofoa macho, wasijifikiri labda huyu ni mtukufu, labda huyu ni malaika. Ule uzuri wake wa winja anataka kuvunja vunja ile dhana ya utukufu, ndio akafanya harakati ziko kinyume na uzuri wa nje. Kwa sababu mara nyingi ukimwona mtu yuko smart kiwinje, basi dhana ya nguvu inakuwa na akili yake iko sawa. Mtu akiwa kwenye winje alipendeza, mara nyingi na roho yake inakuwa ilipendeza. Na ndio maana hata Allah alikuwa akituma mitume, alikuwa anawatuma mitume wana sura nzuri. Alikuwa anatuma mitume wana sura nzuri, kwa sababu wanadamu wana tabia ya kumsikia mwenye sura nzuri. Ndio mara nyingi. Sasa huyu amekuja kwa picha nzuri, watu akili zitawapeleka mbali, ndipo akafika anafanya nini? Ndipo akafika anafanya harakati wasimjue. Miongoni mwa harakati hakutoa salamu, miongoni mwa harakati akamuita ya Muhammad, e Muhammad. Na hii ni tabia wa Bedui, kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina lake, tabia ya mabedui. Ni mfano hata shehe leo, watu wa mjini hawamuitagi shehe kwa jina mara nyingi, kwa jina lake wanamuita shehe kwa jina lake hivyo hivyo patupu. Hawafanyi hivyo, wanamuita kwa titre yake. Lakini wabedui wenyewe wangoje mambo ya titre au ni ya kwenu nyinyi mmeanzisha, wao wanashika hivyo, anakuita kwa jina lako na liwalo na liwe. Naam, basi akawa alimuita hivyo Mtume ya Muhammad, azidi kwa pofoa. Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema fihi jawaz at-tawriya, hivyo ndivyo anavyosema kwa herufi zake. Katika hii hadithi pako dalili ya kujuzu tauria. Katika hii Hadithi pako dalili ya kwamba tauria inajuzu. Tauria ni nini? Kodi, yaani kutumia matamshi ambayo watu wanaelewa pointi fulani na wao kusudia nyingine, kuwafunga macho. Kwani ni kwa sababu alimuita Muhammad na yeye anajua kwamba haipendezi au ni makosa na imekatazwa kumuita mtume wa Allah kwa jina lake kwenye Qur'an, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'dha, msijalii uwito wa mtume kama jinsi mnavyoitana nyinyi. Kwa hiyo huyu ni Jibril, anajua kama hilo ni kosa, lakini anafanya kosa kwa tauria, awafumbe watu macho wasimjui kama ni Jibril, pasichimbiki pasiwi padogo. Tasawar, anaingia kwenu Jibril, anakwambia ni mimi ni Jibril, na mnakuwa na uhakika kama ni Jibril. Inakuwa vipi hapo? Sio kama watu wanafanya panic, malaika kaja kututembelea. Kwa hiyo akawa ametaka kuficha jina lake na wasimjue, lakini kilichomleta ni maswali fulani ambayo hawangemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali katika Fathul Bari Ibn Hajar al-Asqalani anakwambia ilikuwa ni wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, niulizeni maswali, yakawaishia, wakawa hawana maswali. Kuna wakati watu mnakuwa mko na michoko na nini, mnakosa maswali ya kuuliza na nini. Mtume akawa aliwaambia sallallahu alaihi wasallam, niulizeni, wakawa walikosa maswali ya kumuuliza, wamechoka. Ndipo Jibril akaibuka ghafla, akaja kuuliza maswali matatu muhimu nyeti, kwa sababu ya kuwafundisha watu dini yao ya Kiislamu. Hayo ndio maswali tunaishi nayo leo, na tungetaka kuleta faida zote, ingekuwa ni darsa takriban 4 au 5, maana hadithi hii tumeifanyia darsa 7 au 8 kwenye Fathul Bari, kwenye Fathul Bari Sahih al-Bukhari, lakini hii darasa zetu tunakuwa tunafupiza. Kwa hiyo atakayetaka kupanuka zaidi au akisikia amenogewa na hii hadithi, harudi huko kwenye Sahih al-Bukhari, atashiba na atajaa na stress zitamuondokea. Maswali matatu ambayo Jibril kamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwaelimisha Waislamu, na sisi ambao tumepata bahati ya kukaa nayo maswali haya ili tufaidike, na mimi nitayapanua. Swali la kwanza alimuuliza, akhbirni anil islam, nikhabarishe kuhusu Uislamu. Na hiyo watukufu wa Islam ni dalili kwamba Uislamu ni neema kubwa na kitu kikubwa muhimu anachostahiki kukijua Muislamu ni Uislamu wako. Uislamu lazima uujue, soma Uislamu na uujue. Wallahi watallahi wabillahi, hakuna neema aliyoneemeshwa mwanadamu kama Uislamu. Tukufu Uislamu, katika neema ambazo ameneemeshwa kwazo mwanadamu ni kupewa Uislamu. Subhanallah, unaona unaishi we ni mgonjwa lakini Muislamu, tosheka na hiyo neema ya Uislamu. Unaishi uko na hali ya kifakiri, hali mbovu, lakini Muislamu, tosheka na hiyo neema ya Uislamu. Akhbirni anil Islam, ndio swali la kwanza. Uislamu ni nini? Alitaka Jibril maswahaba wajue Uislamu, na mimi na wewe kwa hili swali tumebahatikiwa, inabidi tujue Uislamu ni nini, ili usiwi unaishi Muislamu jina, kwa kauli ambayo inanukuliwa kwa Ali bin Abi Talib aliposema radiyallahu anhu, yati ala nnasi zamanun la yarifuna min alislami illa isman wala min almushafi illa rasman, watu watajiliwa na wakati hawatakuwa wanajua kwenye Uislamu isipokuwa jina, yani jina lake ni Muislamu au alizaliwa na Waislamu, lakini Uislamu wake hauujui.
Wala min almushafi illa rasman, mushafu hawajui isipokuwa labda kuimba. Unaweza kumpa kweli akasoma sehemu, lakini hatambui kuna nini humo, hatambui kuna nini humo. Hamuhum butunuhum, hamu yao kubwa itakuwa ni tumbo. Yani watu wanapambana na maisha na kutafuta pesa, dini yao wanaisahau. Wa qiblatuhum nisauhum, na maelekeo yake yote, maelekeo yao yote ni wanawake wao. La, inabidi ujue Uislamu wako. Niambie kuhusu Uislamu, Uislamu ni nini? Jibril anataka watu faidike. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamjibu akamwambia, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wa anna Muhammadan rasulullah. Uislamu ni kushuhudia kwamba hapana Mungu illa Allah, hapana mola illa Allah. Ndiyo maana ya hili neno. Maana yake hamna Mungu isipokuwa Allah. Sharhi yake au muradi wa hili neno, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na Muhammad ni mtume wake. Ndiyo nguzo ya kwanza ya Uislamu. Lakini mtu mwenye anajua kupiga jicho tukufu Kiislamu vizuri hapa anaweza kasema mbona naona sio moja hiyo, nimesikia vitu viwili hapo, lakini nyewe mnatuambia ndio nguzo ya kwanza. Nimesikia Allah anatajwa, nikasikia na Muhammad anatajwa. Shahada kushuhudia kwamba Allah ni mmoja na kushuhudia kuwa Muhammad ni mja wake, ni mtume wake. Na kwani vitu viwili, kwa nini mnatuambia ni vitu vimoja? Ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja kwa sababu halikubaliwi limoja isipokuwa lingine liwepo. Mtu akikubali la ilaha illa Allah lakini hakumkubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakubaliwi. Na hapa tunafika tunabainikiwa kosa la baadhi ya watu wanasemaga pako Wakristo ambao wanamwamini Allah wataingia peponi. La, hapana, hawaingii peponi. Hautaingia peponi mpaka umkubali Allah na umkubali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndio alisemaga, walladhi nafsi biyadihi ma yasma'u bi min hadhihi al-umma yahudiyyun au nasraniyyun thumma la yu'minu bi illa kana min ahli an-nar, au kama qala alayhi salatu wassalam. Na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, hatonisikia mimi Muhammad, Muyahudi au Mnasara, kisha hakuniamini isipokuwa atakuwa katika watu wa motoni. Kwa hiyo kusema imani yako ikubalike ni mpaka ushuhudie viwili hivi: shahada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Atakayesema, watukufu wa Islam, atakayeshuhudia hizi shahada mbili, tunamshuhudia Uislamu, hata kama tumemdhania vibaya. Kivipi? Anaweza akatoa shahada mtu mbili, ewa na mimi nasilimu, tukamsilimisha mtu, lakini uinje wake anasilimu kwa sababu ya mwanamke. Isinawezekana. Ewa na ile familia ni familia ya Kiislamu, acha mimi nisilimu waniozeshe, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Lakini uinje wake huyu jamaa anatafuta mwanamke.
Tutakubali shahada yake, tusirudisha. Sije mtu akasema huyu jamaa ametoa shahada kwa maslahi bana. Tunakwambia la, tunamchukulia uwinji hata ikiwa kama dhana zina nguvu kweli, yaani alifanya vitu ambavyo inaonekana wazi wazi kama huyu akusilimu kwa imani, amesilimu kabisa kwa mwanamke, tunachukua uwinji wake, tunakubali shahada, tunakubali shahada na tunakubali Uislamu wake, hata pakiwa dalili za uwinji kwamba huyu katoa shahada na kaingia katika Uislamu, kakubali shahada mbili na ni muongo, tunakubali Uislamu wake. Na ushahidi wa hilo, anaweza akasema mtu hayo ni maneno tu umesema, hatuyakubali. Ushahidi wa hilo ni kisa cha Usama ibn Zaid, sahabiyul jalil, hibbu wa ibnu hibbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mpendo wa mtume na mtoto wa mpendo wa mtume Usama bin Zaid. Allah alimpenda baba yake sana na akampenda mtoto wake sana. Katika vita alipigana na kafiri, kafiri akamsumbua Usama kweli. Alipobahatikiwa na yeye kumweka kafiri chini, ameshamshinda kila kitu, kumebaki tu kidogo apige upanga kafiri afe. Yule kafiri akaona hapa ni kufa sasa, akakimbilia kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Usama akamuua, akaenda kumhadisia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamkaripia Usama, umemuua na yeye amesema la ilaha illa Allah, ukamuua. Usama akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule jamaa hakusema kwa kupenda Uislamu, amesema kwa sababu ya kuogopa kufa, alikuwa shanisumbua. Bali kwenye hadithi nyingine alikuwa alimpiga swahaba upanga, na yeye alimpiga swahaba upanga anataka kumuua, lakini Allah akamsaidia yule swahaba akamshinda nguvu. Wewe tasawwar, mtu alikupiga upanga huko anatoka damu, kisha akaanguka, na wewe unachukua upanga sasa unataka kumrudishia na umuue, anatoa shahada. Mtume anamwambia utafanya vipi na shahada siku ya Kiyama? Unamuua mtu atoa shahada. Akasema amesema hivyo kwa sababu ya kuogopa upanga. Mtume akamwambia hala shaqaqta qalbak, hal shaqaqta qalbahu, hal shaqaqta sadrahu, je, ulipasua kifua chake ukaona kwamba amesema hivyo kwa sababu ya kuogopa upanga? Umepasua kifua chake. Watukufu wa Islam, sisi tumetumwa kutazama uwinje wa watu, sio kumpasua mtu kifuani ujue kuna nini ndani. Mtu akitudhihirishia uzuri tunamshikilia ni mzuri, hata atakayekuja kusema kwamba siri zake ni mbaya, sawa. Kwa hiyo atakayetudhihirishia shahada tunamkubali kwenye Uislamu. Hata mtu akija kudai kwamba huyu kasema hivyo kwa masilahi ya kuogopa panga, masilahi wampe kazi, masilahi wampe mke, masilahi wampe pesa, masilahi wamweke katika jamii yao, masilahi apate wa kumzika. Tunachukua uwinje wa mtu na undani wake tunamwachia Allah tabaraka wa taala. Faida nyingine katika shahada, watukufu wa Islam, shahada hizi mbili zinalazimisha na zinalazimika kwa mtu kumwabudu Allah kwa ikhlas. Ukishuhudia an la ilaha illa Allah inakulazimu umwabudu Allah kwa ikhlas. Kwa ikhlas maana yake unamwabudu Allah kwa sababu yake yeye mwenyewe ndo akulipe ibada yako. Hilo linalazimika kwenye shahada, kumwabudu Allah peke yake, na ibada yako unaifanya kwa sababu Allah akulipe. Ndio maana shahada an la ilaha illa Allah, kumwabudu Allah peke yake na yeye ndio atakulipa peke yake. Ama shahada anna Muhammadan rasulullah, kushuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Watukufu wa Islam, mpaka mtu kuwa Muislamu maana yake anashuhudia kwamba mtume ni mtume wake, anakubali kama Muhammad ni mtume wa Allah.
Lakini sasa kukubali kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah, kukubali vipi? Watu wengi katika ndimi zao Waislamu wanasema mimi namkubali Muhammad mtume wake, lakini hawajui ni kumkubali vipi, kumkubali kwenye nini. Tega masikio katika hili darasa usikie tunaposema kwamba kumkubali Muhammad tunakuwa tunakusudia nini. Vitu vinane hivyo vinukuu Sheikh. Kumkubali kama mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake Allah ni kwenye vitu vinane. Kwa hiyo sisi wote tunamkubali kama mtume ni mtume wake, lakini hivi vitu vinane wengi tukiulizana tuvijui. Kwa hiyo vijue leo. Kitu cha kwanza, kukubali yale ambayo ameamrisha mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kuwa na shaka. Innahu la haqqun mithla ma antum tantiqun, kama kisi Allah alivyosema Qur'an, kwenye Qur'an. Yani maana yake vitu ambavyo mtume aliamrisha tuseme kwamba ni haki kama gisi mimi nazungumza. Mimi kuzungumza si haki, niko nazungumza, basi na yenye alizungumza mtume sallallahu alaihi wasallam tuyakubali hivyo. Kwa hiyo watukufu wa Islam, fa idha thabata alhadithu wajaba alaina tasdiquh, wajaba alaina tasdiquh. Hadithi ikithibiti imelazimika tukubali, iwe tumejua yani imeingia kiakili au haikuingia kiakili. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikithibiti ikawa sahihi, imetulazimu tuikubali, tuwe tumejua, tuwe tumediriki kiakili au hatukudiriki kiakili. Hilo la kwanza. Kuna watu wengi leo wanatumia logic, akili kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali sio maneno ya Mtume, hata kwenye Qur'ani watu wanaomba logic. Anaambia pana, hii aya haijaeleweka, inabidi kwanza kiakili ieleweke. Yaani anahukumu maneno ya Allah na mtume wake kwa akili. Musiba mkubwa kwa leo sio kwenye Qur'ani, watu wako bado wangali na adabu na Qur'ani, lakini adabu na hadithi watu zimetoweka. Anakwambia kubali hadithi mpaka ikubali akili yake. Unasikia mtu anakwambia, mimi nashangaa Uislamu, mimi nashangaa eti mwanaume ndio amemiliki talaka. Kwa nini mwanamke naye asiwe na talaka? Kwa nini? Akiakili inaomba watu tu sawa sawa. Eti dini inasema mwanaume anaweza akawa zaidi ya mmoja mwanamke, lakini mwanamke haruhusiwi kuolewa na mwanaume zaidi ya mmoja. Mimi sikubali, haingii kilojiki, haingii kilojiki. Unasikia mtu anakwambia wanaume eti ndio viongozi wa nyumba. Hapana, hata wanawake na wenyewe na akili. Unasikia dini nakwambia eti mwanaume ndio atakuwa kiongozi wa watu, anakuwa ni mwanaume, mwanamke hawezi kuwa kiongozi. Kwa nini? Yesu mwanadamu. Mpaka siku moja niko nasoma masomo ya wazungu, wakaleta karatasi yao, wanasema tuzungumze kuhusu waziri mwanamke, mwanamke kuwa waziri. Mimi nikajikatalia nikasema haifai mwanamke kuwa waziri. Wakanishangaa wale, wakanitolea macho kabisa, wakanikodolea macho. Watarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun, kama ni Allah kisa alivyosema kwenye Qur'an, utaona watu wanakutazama, utazama kama hawakuoni. Wakanikatalia, wakanikaripia, wakasema haiwezekani, mwanamke na yeye ana haki, ana haki na yeye kuwa kiongozi. Kwa hiyo tufuwa Islam hapa, mimi sitaki kuleta masala ya mwanamke kuwa kiongozi au mwanamke kutokuwa kiongozi. Nitaka nipige tu mifano kwamba maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakithibiti ni sisi kuyatii na kuyakubali na kukubali kama ni haki, kama jinsi wanavyozungumza. Leo Watu wanakataa adhabu za kaburini eti kwa sababu Mtume ndiye alisema sallallahu alaihi wasallam, eti wajaona kwenye Qur'an. Watu wanakataa Masihi Dajjal hatakuwepo, eti wajaona kwenye Qur'an. Watu wanakataa kwamba mziki sio haramu, eti wajaona kwenye Qur'an. Mambo chungu mbovu leo yamezuka kwa kupinga hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe shahada yako ina upungufu. Mtu ambaye bado angali anatafuta logic ili akubali hadithi za Mtume, huyo ana upungufu kwenye shahada hii ambayo Jibril alikuja kutufundisha, hajaiamini vizuri huyo mtu. Jambo la pili kwenye shahada, anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kufanya yale ambayo amekuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kusita. Wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Allah na mtume wake akiamrisha jambo, mwaminifu wa kiume na mwaminifu wa kike wasichagui la kwao wao. Unakuwa na taraddud, hicho kitu Allah ndo aliamrisha na mtume wake ndo aliamrisha. Unaona hicho kitu akiendani na ulimwengu, unaona hicho kitu akiendani na watu wataniona aje? Watu watakuona aje? Mimi kwa sasa utasema Allah atakuona aje? Wewe kumbe una dili na watu, dili na Allah. Ewe ndugu, katika makosa watukufu wa Kiislamu ambayo yanatia dosari hii pointi leo, ukimwambia mtu hadithi imeamrisha kitu kadhaa, unasikia mtu anakuambia, je, hicho kitu ni wajibu au ni sunna? Hiyo ni kosa likubwa. Maswahaba walikuwa wakiamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wamuulizi Mtume ni wajibu au ni sunna. Lakini watu wa leo si hivyo. Basi ni lazima, si sunna tu bana, kana kwamba sunna maana yake ni kuacha, kana kwamba sunna maana yake ni haramu. Naam, ikiwa kama mtu amekhalifu amri akauliza ili ajue hukumu, je, hii ni wajibu au ni sunna, si vibaya. Lakini watu kuuliza hukumu ni sunna au ni wajibu ili uache, hii ndiyo dosari kubwa. Na jambo lingine, jambo la tatu watukufu wa Islam, katika kushuhudia kwamba Muhammad mja wake, kujiweka mbali na vyote ambavyo alikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kujiweka mbali na vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza, sio mpaka eti Qur'ani. Na ndio maana Mtume akalaumu vikali akasema, la, nisikutani na mtu ahadakum muttakian ala arikatihi, ametulia kwenye kiti chake, anasema mimi nafanya ya Qur'ani tu ama ya sunna na kuachieni. Na jambo la nne, tusitangulizi kauli ya mwanadamu mbele ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Leo ukimwambia mtu qala Allah, qala rasuluhu, qala rasulullah, au ukimwambia mtu hadithi ya Mtume, anakuambia sheikh fulani hajasema hivyo, hiyo ni dosari sheikh. Mtume akishasema hakuna mtu mwingine. Ukisikia hili jambo Mtume ndo alisema, basi kila neno lianguke chini. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wengine, unaona maneno ya watu wote yanapimwa kwenye mzani, lakini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mzani inabidi upasuke, hauna uwezo wa kuyapima. Kalamu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala rasi wal ain, maneno ya Mtume juu ya kichwa na macho. Sawa. Wa idha ataka an-nasu min khairi alwara faj'alhu fawqa an-najmi wal-jawzai, amesema hivyo mshairi. Ukijiliwa na maneno kutoka kwa mbora wa walimwengu, yajalie juu ya nyota, yajalie juu ya kila kitu, ya kila mtu. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Katika kutimiza shahada alla ilaha illa Allah. Usiwe unasema sema tu mimi nakubali kwamba mtume ni mtume wake. Kama unakubali mtume kama ni mtume wake, je, maneno yake uliyatanguliza mbele ya maneno ya kila mtu? Au unapima maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya watu? Unaheshimu maneno ya watu wengine kuliko maneno ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hiyo ni dosari kubwa sana. Jambo lingine litakuwa ni la tano, kutoleta uzushi, yani kujiweka mbali na uzushi, kwa sababu uzushi ni kumpinga mtume sallallahu alaihi wasallam. Uzushi ni kumpinga mtume, na unakuwa haukutimiza kushuhudia kwa Muhammad ni mtume wake vizuri. Leo unakutana watu wanaleta bid'a katika dini ya Kiislamu, ukiwakataza wanakuambia eti pako bid'atun hasana, pako bid'a nzuri bana, bid'a nzuri. Huu ni utovu wa adabu pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ushahidi, wewe ukienda hospitalini, ukienda hospitali, daktari akakupa dawa akakwambia asubuhi utatumia vidonge viwili mfano, saa sita vitatu, usiku kimoja. Ukaenda nyumbani ukasema mimi huyu daktari ananiambia viwili kwa sababu anataka nipone, nimechelewa. Sasa mimi nitapiga vinne. Asubuhi unapiga vidonge vinne, anakwambia viwili unapiga vinne. Saa sita anakwambia vitatu unapiga vitano. Usiku anakwambia kimoja unapiga viwili. Nataka nipone haraka haraka, daktari hataki nipone haraka haraka. Kila mtu mwenye akili akikusikia hiyo kauli yako atakuona kama uko mpungufu au mwenda wazimu. Daktari anakuambia vidonge idadi kadhaa, wewe unaongeza vya kwako. Sasa ikiwa kwamba daktari mwanadamu ambaye anaweza akakosea, unaweza kanywa hivyo vidonge kisha magonjwa yakazidi, ukaenda kwa daktari kumuuliza, akamwambia nimekosea, basi itabidi uchukue vitatu. Lakini pamoja na hivyo vyote tunamheshimu, hatuzidishi. Vipi mtume wa Allah ambaye ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hazungumzi matamanivu, anazungumza wahi. Vipi hatumsikii? Watu ambao wanaleta uzushi katika dini wako kwenye hatari nzito sana. Kwa hiyo watu wenye wana uzushi hawakuhakikisha vizuri shahada anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na jambo la sita katika kuhakikisha shahada anna Muhammadan rasulullah, usizushi kwenye haki ya mtume. Ukasema mimi nataka nimheshimu mtume sana, ndio maana nafanya maulidi. Wewe humheshimu mtume wala hukubali kama ni mtume wa Allah vizuri, hukubali kama ni mtume wa Allah vizuri, wa ila haungemletea yenye akujifanyia. Jambo la saba, Mtume sallallahu alaihi wasallam hamiliki kwenye ufalme na kwenye kuumba lolote. Ili ukubali kwamba mtume ni mja wake na ni mtume wake Allah, inabidi usimpi jambo lolote la kuumba. Usimpe jambo lolote la kuumba. Maanake usimuombi mtume. Kuna watu wanaenda kwenye kaburi la mtume wanaomba dua. Hapana, usifanye hivyo. Kuna watu wanahapa kwa mtume, wallahi wa rasuli, haikubaliki. Mtu akijikua Mtume Muhammad, qul la amliku li nafsi naf'an wala darra illa ma sha Allah. Mtume mwenyewe anajisemea, mimi mwenyewe sijimiliki kwa Allah manfaa au madhara, similiki. Yeye mtume kwenye nafsi yake hamiliki. Sasa wewe unamuomba yeye, simuombe Allah. Kwa hiyo wale wenye wanaenda kwenye kaburi za mawali, kaburi la mtume kuomba dua, wale ambao wanahapa kwa mtume, wallahi wa rasuli wal Kaaba, wengine washaongeza Kaaba, hawa wote wako kinyume na shahada anna Muhammadan rasulullah. Jambo la nane la mwisho katika mambo ambayo utakuwa umetimiza kabisa shahada anna Muhammadan rasulullah, kuheshimu maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kuheshimu maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuheshimu vipi? Kuheshimu maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam hadi unachukua mathalan kama hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam, Unachukua kitabu cha hadithi unakiweka sehemu mbaya. Au uko naongea na mtu unamwambia alisema Mtume au hadithi inasema, mtu anasema. Haya mambo yanakuwa sana mjini. Unaweza kuwa mko mnabishana, unaambia bwana pana hadithi hapo, mtu akuachie fursa ya kusema hadithi, anapiga fujo, anazungumza. Eba niachini kauli, mimi sijui kauli ya kusema kauli. Eba hii ni hadithi ya Mtume, hata kama ni hadithi ya Mtume, niachie mimi nitasema neno liko kwangu, hata kama ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia hadithi ya Mtume kaa kimya, hata kama neno ni la kwako wewe. Imam Malik rahimahullah alikuwa akitaka kuhadithia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakoga, anatawaza. Hadithi ya Mtume haihadisi, hana udhu. Subhanallah. Iliposhuka kauli ya Allah kwenye Qur'ani kabla hii aya, kabla ya kisa, kisa cha Umar inanukuliwa kama Umar radhiallahu anhu aliwahi kuwakuta watu wawili wako kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakuja kutembelea kaburi la Mtume Madina, wanapiga fujo, au kwenye msikiti wa Mtume wanapiga fujo. Umar akawaambia hivi, kama hamngekuwa watu wa Taifa, walikuwa watokea Taifa, ni mbali na Madina, ningewapigeni fimbo. Ingekuwa mko watu wa Madina, ningewapiga fimbo. Maana yake mtakuwa mnajua kama hapa ndipo ambapo Mtume amelala na huo ndio msikiti wa Mtume, na Allah amekataza tusirufaishi sauti yetu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi mnarufaisha sauti. Ni kwa sababu mko wajinga, maana yake mko watu wa mbali na wa chini, lakini ingekuwa mko watu hapa hapa ningewapigeni fimbo. Kwa hiyo watukufu wa Islam, ukisikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kaa kimya, hata kama ulikuwa busy isikilize kwanza, ndio katika kuheshimu. Ewa, hii ni hadithi ya Mtume, tusikie kwanza. Tuko tunabishana, lakini maadamu ni hadithi ya Mtume tukae kimya kwanza, hata kama neno lilikuwa la kwako, hata kama ubishi umepamba moto, ukisikia mtu anakuambia qala rasuluhu, qala amesema Mtume, kaa kimya. Wakati iliposhuka kauli ya Allah kwenye suratu Al-Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabiy wala tajharu lahu bilqawl, enyi mlioamini msirufaishi sauti zenu juu ya sauti ya Mtume. La tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabiy wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd, na msipandishi sauti zenu mbele ya Mtume kama jinsi mnavyopandishianaga baina yenu kwa baina yenu. An tahbatu a'malukum wa antum la tash'urun, mkifanya hivyo vitendo vyenu vitaporomoka na ninyi hamuhisi, na nyinyi hamuhisi. Kuna mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitwa Thabit ibn Qais ibn Shamas. Huyu ndo alikuwa khatibu sahaba, ndo alikuwa mzungumzaji wa maswahaba, yani mspichi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anatoa mawaidha mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na sauti kubwa, na ndio maana alikuwa anazungumza, na ndio maana alikuwa ni khatibu wa Makuraish, na ndio maana alikuwa ni mkalimani, mzungumzaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Kwa sababu alikuwa sauti kubwa. Zamani palikuwa kuna microphone, mtu mwenye sauti kubwa ndio alikuwa wanamweka nafasi ya kuzungumza. Huyu kutokana na sauti yake jinsi ilivyokuwa kubwa, akizungumza pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sauti yake inakuwa juu. Hii aya iliposhuka, msirufaishi sauti zenu mbele ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifika na bakia nyumbani kwake, akawa haji msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkosa. Ibn Uthaymeen rahimahullah alipofika katika hii sehemu anasema hivi, eti Mtume akamkosa kwenye darsa, ni dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwaga anawafuatilia maswahaba wake kwenye darasa. Akikukosa kwenye darsa anakuulizia uko wapi, mbona siku hizi hatukuoni kwenye darsa? Na hivyo ndio gisi mashekhe wanavyostahili kuwa. Unajua kuna baadhi ya watu hawakosaki kwenye darsa, ukiwakosa waulizie, uende wanaumwa. Na sisi walillahi alhamdu tunafanya kwa baadhi yenu ambao tunawajua wako na juhudi na maswali yao mengi, tukiwakosa hayani tutakuwa tunawaulizia. Kwa hiyo Thabit ibn Qais ibn Shamas akawa amekosekana. Alipokosekana msikitini, Mtume akamuulizia. Walipomtembelea kwake akasema imeshuka aya inatukataza sauti zetu zisiwi juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mimi nikisema sauti yangu inakuwa juu, naogopa kama hii aya imeshuka kwa sababu yangu mimi. Hii aya ni kipondo changu, hii aya ni mawe nilikuwa napigwa mimi ya gizani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana, Hii aya si ya kwako wewe, wewe ni mtu wa peponi. Na tunashuhudia kama Thabit ibn Qais bin Shammas ni mtu wa peponi. Aha, kumbe kuna wakati unaweza ukatoa darsa mtu akazani kama ile umemlenga yeye, inawezekana. Na huu ndio Thabit sahaba amezani kama ni yeye. Kwa hiyo mbainishi kama sio yeye, Thabit ni mtu wa peponi huyu. Hii aya kumlenga yeye kwa sababu yeye ndio maumbile yake, ndio maumbile yake. Maadamu tuko tunamzungumzia Thabit ibn Qais bin Shammas, nitapendelea nizungumzie visa viko nje ya darsa viwili muhimu, hata Ibn Uthaymeen amevizungumzia na viko nje ya hadithi. Thabit ndiyo yule ambaye alifia vitani kwenye vita ya mama walipopigana na Musailima al-Kadhab, ule aliyedai utume kule ya mama. Alipokufa pakaja mmoja katika wanajeshi wa Kiislamu akamuiba. Unaona mtu amekufa zake, maiti amekufa iko na kaanguka kake kazuri, unaona hakuna mtu anakuona anamvua. Kuna watu ni hatari, akamuiba. Thabit bin Thabit huyu akamuotesha mmoja katika watoto zake, akamwambia kuna mtu mmoja ameniiba kitu akakificha sehemu fulani. Walipoenda kukitizama wakutana kiko pale pale. Thabit aliwahi kuhusia ameshakufa, alitoa usia ameshakufa, akatoa usia. Usia wa mtu ashakufa haukubaliki. Aje, maanake umelala hivi umeota baba yako au mama yako ashakufa na kuotesha jambo fulani, eh bana, mpeni fulani sadaka katika mali yangu, kabla ya kugawa urithi, mpeni fulani sadaka. Hatumpi huyo, usia haukubaliki. Lakini Thabit ibn Qais, Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu alikubali usia wake kwenye kifo chake. Kwa hiyo tunafika tunafaidika katika Uislamu. Mtu anaweza kauliza, je, na mimi naweza nikatumia hivyo? Ndoto nimemwota mzazi wangu au mtu wangu amekufa na niotesha ndoto nifanye kitu kadhaa, naweza nikafanya? Mathalan kama ni usia na nini, tunakwambia hauwezi ukafanya mpaka labda pakiwa vielelezo kwamba ile ndoto ni ya ukweli. Ibn Uthaymeen akafanya atoa mfano mzuri sana, na huo mfano uone na ukaelewa kwenye ndoto ambazo utamuota aliyekufa. Anasema kuna mtu mmoja amemwadisia, na yeye Ibn Uthaymeen anasema anamuamini kwamba kuna wakati baba yao alikuwaga alipangisha nyumba. Alipopangisha nyumba akawa amekufa baba. Alipokufa wao watoto warithi wakaenda kwa yule mtu aliyepanga, wakamwambia siku zako za kuishi katika hii nyumba zimeisha, toka. Wale watu wanaishi katika ile nyumba alipanga wakawa ni watu wa khiana, wakamwambia hazijaisha. Wakasumbuka sana, hakuna mkataba wa baba na hao watu. Maanake hao watu wanaweza wakajiishia zao miaka yote na miaka mingi tu, wakadai kama walimpaka baba pesa, wakasumbuka, tufanya aje? Akawaotesha, akamwambia mkataba uko kwenye daftari, lakini mwanzo wa ukurasa imebanana na ukurasa wa juu, fungueni pale mtaona mkataba na ni siku gani zinabaki za watu. Walipoenda kutazama ile daftari wakutana kweli imeshikamana na kiganda cha au ganda la daftari, kuja kupatoa vizuri na kupaweka sawa sawa, wakakutana mkataba umeshaisha, wale wa jamaa kuishi katika ile nyumba, wakafikua wanafanya hivyo. Kwa hiyo tusiwe tunapuuza ndoto za waliokufa tukufa Kiislamu, tusiwe tunapuuza sana ndoto za waliokufa. Kuna zingine zinakuwa ni za ukweli. Ushahidi ni hichi kisa cha Thabit ibn Qais ibn Shammas. Kwa hiyo tukufu Kiislamu, hivi vyote ni vitu ambavyo vinatuonyesha kwamba maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanastahili kuheshimiwa. Tumemaliza shahada an la ilaha illa Allah anna Muhammadar rasulullah. Anaweza kashangaa mtu sasa, bora darasa lote linaisha kwenye pointi ya kwanza, pointi zingine tutazipita haraka haraka. Watuqima salata, Uislamu kitu cha kwanza ni shahada mbili. Mtu akishatoa shahada mbili inabidi asali. Mtu akishatoa shahada mbili inabidi asali. Muislamu bila sala sio Muislamu.
Maswahaba wanasema hakuna kitu ambacho tulikuwa tunahukumu kama ni shirki au ni ukafiri kama kuacha swala. Kwa hiyo anayeacha sala si Muislamu, anayeacha sala si Muislamu. Na leo tumelitajirisha kwenye darsa za Tanbihul Ghafilin, fa aghna anil i'ada, likawa limetosheka, hakuna kulirejelea. Man taraka salata tahawunan wa takasulan fadlan an juhud fahuwa kafir, atakayeacha swala kwa uvivu, kwa sababu anaona mechi bana, sala tasali bana, hakusali wakati ukapita na hasali kabisa, kwa hiyo sali bana, sala anaingia ndani kwake chumbani kwake, kusha sali, nisha sali, hasali, huyo ni kafiri. Akifa hawarithi Waislamu na wenyewe amrithi, na haziku kwenye makaburi ya Waislamu na haziku Kiislamu. Watuutia zaka, kutoa zaka. Uislamu huyo. Jambo la tatu katika Uislamu kutoa zaka. Sawa. Mtu mwenye ataacha swala wakati wake ukatoka kwa makusudi, anailipa? Hailipi. Ukiacha sala mpaka wakati wake ukatoka kwa makusudi, huilipi. Ukiacha swaumu mpaka wakati wake ukatoka, yani ukaacha kuswaumu Ramadhan mpaka Shawwal ndio ukataka kujuta, haulipi. Ukilipa haikufaidishi lolote. Hiyo ndio kauli ambayo ina nguvu. Watu utia zaka, na zaka. Sawa. Lakini mtu akifa alifanya upungufu wa kutoa zaka, atailipa ile zaka, wanamlipia warithi. Chukueni kwenye urithi wake mtoleeni zaka. Kwa tofauti ya zaka na swala, kwa sababu zaka haina wakati maalum. Yaani zaka sio eti mpaka mwezi fulani ndio utatoa zaka, lakini swala ina wakati maalum. Tilka hududullah wa man yataadda hududallah faqad dhalama nafsa, mipaka ya Allah atakayepita amezulumu nafsi yake. Kwa hiyo ukiacha kusali sala kwa makusudi kwenye wakati wake umezulumu nafsi. Sasa ushakuwa mwenye kuzulumu nafsi, utailipa aje? Wewe tubia tu, fanya tauba. Watasuma Ramadhan, na saumu ya Ramadhani pia, kipita wakati wake kwa makusudi ukaacha Ramadhani hauilipi. Watahujja albaita in istata'ta ilayhi sabila, na kuhiji. Mtu ambaye ataacha kuhiji, ana uwezo wa kuhiji, iko mzima na akata kuhiji, akafa, warisi wake wasimuhiji, haitamnufaisha ile hija. Yani uko mzima na una uwezo wa kwenda kuhiji, unajifanya unapenda mali yako, umekufa uliacha warithi, eti wao ndio waende kukulisia, hiyo hija haikunufaishi. Umeshindwa kujihijia mwenyewe, ungaliki mzima, ndio kuijie. Ukiwa una uwezo sawa, unaweza kuijia ukiwa una uwezo sawa, au ukiwa uko na udhuru na ugonjwa na nini sawa, lakini uko na uwezo mzima bukheri, uende kuhiji, eti unangoja umekufa ndio kuijie. Hiyo hija haina nafasi, haina nafasi. Maana yake wewe ulikuwa mwenyewe hutaki kuhiji, sasa wengine ndio kuijie. Qala sadaqta faajibna lahu yasaluhu wa yusaddiquhu. Jibril akamwambia Mtume, umepatia au majibu umenipa ni sahihi. Tukashangaa vipi anasema eti Mtume alipatia? Yaani watu wanamuona tulikuwa ni mtu fulani fulani kuja kuuliza maswali, akisha anamwambia Mtume ulipatia. Sasa huyu alikuwa anajua haya maswali, kwa sababu mara nyingi ukizungumza ukasema hiyo timu fulani imefunga timu fulani, ni kweli, maana yake unajua na wewe unajua. Sasa yeye kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam umepatia, maana yake anajua. Unakuja kuuliza ninaona najua ni nani huyu kwanza? Kwanza wakafika anawatia maswahaba kwenye shubha, nani huyu? Anamuuliza Mtume wa yusaddiquhu, na anamsadikisha. Naam. Qala fa akhbirni anil iman, akamwambia nikhabarishe kuhusu imani. Qala an tu'mina billah, imani ni kumwamini Allah, kumwamini Allah tabaraka wa taala. Kumwamini Allah tukufu Islam, kila mtu anasema mimi namwamini Allah, lakini kuna vitu vinne mpaka uviamini ndio utakuwa umemwamini Allah kweli. Kitu cha kwanza, kuamini kwamba Allah yupo. Na ndio maana hata watu wagaidi ambao walikataa uwepo wake wa Allah, Walikataa kwa ndimi, lakini nafsi zao zinakubali kwamba yupo. Suna hata watu wa falsafa wanakataa kama Allah yupo, ni ulimi, lakini nafsi zinakubali. Firaun ambaye alikuwa anasema kama yeye ana rabbukumul a'la, mimi ni mola wenu mkubwa, nafsi yake ilikuwa inakiri kwamba Allah yupo. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, kapinga tu kwenye uwinji, lakini nafsi yake inajua. Na ndio maana Musa alimwambia qala laqad alimta ma anzala haulai illa rabbus samawati. Wewe unajua kama aliyeshusha haya yote ni Mola wa mbingu, anajua. Kwa hiyo kumwamini Allah ni kuamini uwepo wake. Jambo la pili, kuamini kwamba peke yake ndiye aliyeumba. Kuamini kwamba peke yake ndiye aliyeumba. Jambo la tatu, kuamini kwamba peke yake anastahili kuabudiwa. Na jambo la nne, kuamini majina yake matukufu na sifa zake. Hapa ndio penye watu wengi wanapotea hapa na Waislamu. Kuna sifa nyingi za Allah tunakataa kwenye Qur'an, tunakuwa hatujamwamini Allah vilivyo. Unakutana mtu anakuambia Qur'ani eti Allah hazungumzi kwa sauti ya kusikika, atakuwa iko ni mwanadamu. Kwa hiyo hii Qur'ani ni aje? Hii Qur'ani ni sauti Allah ameiumba, Jibril akaisikia akamletea mtume, lakini Allah yeye hawezi kusema kasikika. Una upungufu katika kumwamini Allah. Unakutana kwenye Qur'ani, bali yadahu mabsutatan, mikono ya Allah miwili inatoa tu riziki. Unasema Allah hawezi kuwa na mikono, Allah ni kiumbe. Allah akwambia kuna mikono miwili, unakataa. Allah akwambia kuna vidole, unakataa. Iko na macho, unakataa. Una upungufu katika kuamini. Kwa hiyo kusema kumwamini Allah inabidi vyote vinne tuviamini, na malaika zake, kuamini malaika zake. Kuamini malaika zake, watukufu wa Kiislamu, ni vitu fulani tuviamini, miongoni mwavyo kuamini majina yao. Wale malaika wote ambao majina yao yamethibiti tunayakubali: Jibril, Mikail, Israfil, Malik, wale malaika wa motoni, Malakul Maut ambayo ni Israil, tunakubali. Na Ibn Kathir akamtaja mwingine kwenye suratu Hud, Rafail, ndio yule wanamuitaga wa Kristo Rafael, na Munkar wa Nakir, wale wa kaburini, wale malaika wa kaburini. Na kuna mwingine ametaja kwenye vita ya Badri, Haizun au Haizu, naam, Haizun, vitu kama au Haizuran kwenye vita ya Badri. Na kuna mwingine akataja kwenye hadithi dhaifu na Imamu Tabari, mchungaji wa mbingu ya duniani Ismail, malaika Ismail. Majina ya malaika yametajwa mengi, ukiyatafuta utayakutana mengi yaliyothibiti na ambayo hakuthibiti, tunayakubali. Pia kitu kingine ambacho tunastahili kukubali kwa malaika, kukubali vitendo vyao, kukubali vitendo vya malaika. Jibril malaika wa wahi, Israfil ni malaika ambaye atapuliza baragumu, atarudisha watu uhai. Mikail ni malaika amewakilishwa mvua na mimea. Hao wote malaika watatu wamewakilishwa kwenye vitu vya uhai, vitu vya uhai. Kwa hiyo tunakubali malaika majina yao na vitendo vyao, na kuna malaika vitendo vyao wenyewe wanaandika amali za mtu nzuri na mbaya. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, tunakubali. Na kuna malaika na watukufu wa Kiislamu hapa kuhusu kuandika vitendo vya mtu na maneno ya mtu ni kitu cha dhambi na thawabu, na sahihi hata vitu ambavyo havina dhambi na thawabu na vyenyewe vinaandikwa, lakini utahesabiwa kwavyo. Na ndio maana Imam Ahmad alipokuwa kwenye sakaratul maut akawa asikia uchungu sana, akawa analia, anatonga, wakamkosoa.
Mtu mmoja akamwambia Imam Ahmad, unalia haukusikia masalafu swale wanasema kama malaika anaandika na mlio wa mtu yuko kwenye anapiga fujo, unaona pale unaumia, unatoa sauti inaandikwa. Imam Ahmad akaacha kulia. Na hii ni dalili ya kuonyesha jinsi masalafu walikuwa wanaheshimu maneno ya masalafu. Leo mpe mtu neno la salaf analipiga kwenye kibambazi, haliheshimu. Sawa. Kwa hiyo katika vitendo vya malaika wako malaika ambao wanatembelea vikao vya ilmu. Kama hichi kikao chetu tunataraji malaika wako wanasikiliza, wanaandika, wanukuu. Hiyo ni katika kazi ya malaika. Katika kazi ya malaika watukufu wa Kiislamu, kuna malaika wenye kazi yao ni kufanya ibada. Yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, wanamsabih Allah usiku na mchana hawachoki. Mbinguni kote kumejaa malaika, mpaka mbingu inafoba inataka kupasuka kwa wingi wa malaika. Kwa hiyo vitendo vya malaika tunavikubali. Pako malaika wenye kutoa nafsi tunakubali. Kwa kumwamini malaika ni kuamini vitendo vyao vyote na kuamini majina yao na kuamini maumbile yao ambayo tumeambiliwa wako na mwili. Kuna watu wanasema malaika ni nguvu tu fulani, mtu anazihisi nzuri ndio malaika. Mashaitani, majini ni nguvu za shari fulani. Kuamini kama ni miwili inatembea, inapanda, inashuka. Wa kutubihi, kuamini vitabu vyake, majina yote ya vitabu vyake ambavyo tumeambiwa tunaamini, na kuamini yaliyokuja kwenye vitabu vya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtu mmoja atakataa sema mimi sikubali kama pako Taurati, sikubali kama Taurati ni kitabu cha Allah, Injili sikubali kama ni kitabu cha Allah kutoka mbinguni, anakufuru Sheikh. Kuamini vitabu vya Allah na kuamini yale yako yemo. Kwa hiyo mambo ambayo kwenye vitabu vingine yanawafiki Qur'an inajuzu kuyazungumza, na ndio maana utakutana ulama wa kisalafu kuna wakati wanatoa wanazungumzia masala, wanatoa dalili kwenye Taurati, Injili, hasa ikiwa inawafiki Qur'an, inawafiki sheria yetu, inakubalika. Hata kwenye Biblia pamesema kadhaa, unasema hivyo, ikiwa kama inawafiki sheria yetu inajuzu. Naam, Biblia ni kitabu kimechangwa humu, paliwekwa Taurati, Injili, sijui Zaburi, sijui nini, lakini pako asili asili na harufu harufu ya maneno ya mbinguni. Wa rusulihi, na kuamini mitume wake, kuamini majina yao wote na kuwakubali. La nufariqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun, hatufarikishi yoyote miongoni mwao. Wal yawmil akhir, hayo yote tutakuwa tunastahili tu yaikalia vikao virefu, lakini yaliyotangulia yanatosha. Wal yawmil akhir, kuamini siku ya mwisho kama tutafufuliwa, kuamini kama tu manake ukifa unaingia kwenye kaburi, unaadhibiwa au unaneemeka, na siku ya kiyama utafufuliwa. Kama ukuamini adhabu ya kaburini, una upungufu katika imani yako, kwa sababu kaburini ni akhira. Watu'mina bilqadari khairihi wa sharrihi, na kuamini makadara ya shari na ya khairi, kuamini makadara ya shari na ya khairi. Ukiwa na upungufu wa makadara, imani yako ina upungufu. Hapa ndipo miguu mingi na tereza ya watu, kuamini makadara. Na kuamini makadara, watukufu wa Kiislamu, zingatia vitu vinne. Vitu vinne kwenye makadara vizingatie. Ukiwa uviamini una upungufu mkubwa katika imani yako. Kitu cha kwanza, kuamini elimu ya Allah, kuamini kwamba kila kitu Allah anakijua, kila kitu anakijua. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilma, Mola wangu kila kitu elimu yake imekizunguka. Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ard inna dhalika fi kitab. Hivi hamjui kama Allah anajua ya mbinguni yote na ardhini? Kwenye makadara, kitu cha kwanza elimu, kuamini kama Allah anajua kila kitu. Na kitu cha pili kwenye makadara, kuandika. Yani Allah alijua kila kitu akakiandika. Kwenye hadithi Allah aliambia kalamu andika. Kitu cha kwanza Allah ameumba ni kalamu, akaiambia andika. Ikamwambia niandike nini? Kila kitu mpaka siku ya kiyama. Ikaandika.
Kila kitu tukufu Kiislamu kimeandikwa kwenye Lauhul Mahfudh. Lauhul Mahfudh iko vipi? Ni mbao? Ni vyuma? Hatujui, lakini ipo. Ikiwa kama leo wazungu wametengeneza kompyuta, wanaweka kila kitu kwenye kompyuta, vipi Allah tabaraka taala zaidi ya hapo? Kwa zamani kompyuta haijakuwepo, kidogo watu walikuwa hawafahamu fahamu, lakini kwa leo kwenye kompyuta viko vitu unakutana wewe ulifanyaga magafle miaka na miaka ukakimbiaga, ukija na miaka na miaka ukiweka tu hivi kwenye kompyuta jina lako anakupata kila kitu. Vipi Allah tabaraka taala? Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ard inna dhalika fi kitabe, yote yako kwenye kitabu. Inna dhalika ala Allah yasir, kwa Allah ni mepesi. Kwa hiyo tuamini jambo la pili kwenye makadara, kuandika kila kitu. Jambo la tatu tuamini kwenye makadara, kutaka. Kila kitu ambacho kinajiri duniani Allah ndio ametaka, kizuri na kibaya, cha dini na cha dunia. Wewe ukifanya khairi leo za dini, ukatoa sadaka, ukatoa zaka, ukasali, Allah ndio ametaka. Na ukifanya jambo libaya la dini, shirki, ukanywa pombe, ukazini, Allah ndio alitaka. Na ikiwa kwamba utafanya jambo lizuri la kidunia, ukapata pesa, ukafanya, ukapata kazi, ukafurahi, ukavaa vizuri, Allah ndio ametaka. Na kitu kibaya cha kidunia Allah ndio ametaka, ukaumwa ugonjwa, ukawa fakiri, Allah ndio ametaka. Hilo ni jambo la tatu kwenye makadara tuliamini. Na jambo la mwisho, Allah kaumba kila kitu ambacho kinafanyika duniani, Allah ndio alikiumba. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah alikuumbeni na mfanyavyo. Hivi vitu vinne kama haukuviamini kwenye makadara au kapunguza kimoja, wewe una upungufu mkubwa sana kwenye imani yako. Tayari makadara tumeyamaliza kwenye pumzi finyu kwa leo. Qala fa akhbirni anil ihsan, niambie kuhusu ihsan. Qala an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan ni kumwabudu Allah kana kwamba unamuona, wa illa yeye anakuona. Kwa hiyo kumwabudu Allah pako ni sampuli mbili. Sampuli ya hali ya juu nzuri zaidi, at-talab, na sampuli ya chini al-harab. Yani imma mwabudu Allah bitalab, kwa kumtaraji kana kwamba unamuona, yani unamwabudu Allah kwa kutaka pepo. Na sampuli ya pili kumwabudu Allah kwa kumwogopa, kana kwamba unamuona kama atakuadhibu, kwa kumwabudu Allah kwa kuogopa moto wa Jahannam. Kwa hiyo ukiona mwabudu Allah kana kwamba unamuona, uko kwenye hali nzuri zaidi. Na ukiona mwabudu Allah kana kwamba unaogopa sikuadhibu, na yenyewe ni nzuri. Mbaya zaidi yule anamwabudu Allah kwa macho ya watu, akiona macho ya watu ndio anamwabudu Allah, hana ikhlas. Kama macho ya watu hayapo, hamwabudu Allah tabaraka taala. Qala fa akhbirni ani saa, niambie kuhusu qiyama. Qala mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, anayeulizwa si kwamba anajua kuliko anayeuliza. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui siku ya kiyama lini, wala Jibril hajui siku ya kiyama lini. Sasa leo utasikia watu wanatuhadisia habari za mwisho wa dunia, wanatana wafumo wanakwambia kutokamana na miaka ishapita, panabaki kiwango kadhaa ili kiyama kiene. Waongo watupu hao, waongo watupu. Na zipo hadithi zinazo kunipitia kwenye macho zinaonyesha umri wa duniani, uongo mtupu. Hakuna anayejua kiyama lini isipokuwa mwenyewe Allah tabaraka taala. Qala fa akhbirni an amaratiha, nikhabarishe kuhusu alama basi za kiyama, ili kama hatukijui lini tujiandae. Qala antalida al-amatu rabbataha, alama ya kiyama ni pindi mtumishi na mtumwa atamzaa bwana wake, atamzaa bwana wake. Subhanallah, kumzaa bwana wako hapa kuna maana tofauti. Miongoni mwa hizo maana ni pindi ambapo watukufu watakuwa wanazaa na watu wa kawaida. Yani maana yake watu wanawazalisha watumishi wao, mayaya wao. Unamzalisha mtumwa wako. Hiyo ni katika tafsiri za hii sehemu. Na tafsiri nyingine, watu watakuwa hawana heshima na wazazi. Watu wanakuwa na heshima na mzazi, ndio anakuwa kama mtoto. Hamjasikia hata leo lugha za wazazi kana kwamba ni watoto. Yaani baba ndio anamuita mtoto wake baba, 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 mbona hujanitumia ile ada yangu ya mwezi? Unataka nife baba yangu? La ilaha illa Allah. Watu wanakuwa hawana adabu na wazazi wao. Yaani mtu anamtukana mzazi wake kana kwamba boi wake. Yaani watu wengine wanapiga wazazi wao, ni alama ya kiyama. Kathratul uquq, kukithiri kwa kuwavunjia heshima wazazi na kutowajali wazazi, kutovoka adabu na wazazi ni katika alama ya kiyama. Wa an tara alhufata alurata alalata riaa asha yatatawaluna fil bunyan, kuwaona alhufata, watu ambao wanatembea miguu peku, miguu chini, alurata, hawana nguo, alalata, masikini, riaa asha, wachungaji wanashindana kwenye majengo, yani mabedui. Siku mtaona mabedui, watu wa milimani, porini, wao ndio wanakuwa wana na mapesa yao, ma business. Hiyo ni katika alama ya kiyama. Na kwa leo hii alama ya kiyama iko wazi, alama iko wazi. Watu ambao walikuwa ni maskini choka mbaya, leo na wenyewe wanakuwa na mapesa kwenye benki, mabilionea. Qala thumma intalaqa falabithtu maliyan thumma qala li ya Umar atadri man sail. Kisha tukawa kile kikao kimekwisha, amejitokea zake Jibril, hatujajua ni nani, lakini kwenye upokezi kwenye Sahih Bukhari wa Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambiaga hivi, ashamaliza kuuliza maswali nyeti yale, akatoka. Mtume akasema, nendeni nitizamie ni nani yule alikuwa anauliza, kama mtafuteni mrudisheni naye. Wakaenda kumtafuta wakamkosa, wakaja kwa Mtume, tumemkosa. Mtume akasema ni Jibril, ni Jibril alikuja kufundisheni dini yenu. Lakini hapa kuna mushkila. Umar anasema falabithtu maliya, falabithtu maliya, manake nikakaa muda, nikakaa muda. Yani ndio mtu akaja kuniambia, unamjua ule aliyekuja ni nani? Ni Jibril. Akakaa muda, inasemekana kama ni siku tatu. Sasa haieleweki kama ni katika kile kile kikao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia nendeni mkamlete, wakarudi wakamkosa. Na hapa hii hadithi inatuambia kwamba amekaa siku tatu, kwa sababu malia ni muddatan tawila, maana maliyan muddatan tawila, kama jinsi Allah alivyosema kwenye Qur'ani kwenye suratu Maryam aya ya 40, aya ya 46, kwenye suratu Maryam aya ya 46 Allah tabaraka wa taala anasema wahjurni maliya, wahjurni maliya. Ibrahim baba yake alimwambiaga kama hauachi hayo mambo inabidi unihame muda mrefu. Sasa hapa Umar anasema falabithtu maliyan, maana yake tukakaa muda mrefu, ndipo mtume akaja kanambia atadri mani sail, unajua nani alikuwa anauliza ile swali? Muda mrefu hapa baadhi ya riwaya anasema ni siku tatu. Lakini kwa Sahih Bukhari ni ile ile siku inavyodhihirika, kama kisa alivyojami Ibn Hajar anasema kwamba wale maswahaba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma waende kumtafuta Wakamkosa, na Umar alikuwa miongoni mwao, lakini Umar hakurudi msikitini, akafanya nenda zake nyumbani na wengine wakaenda. Lakini wale waliorudi, Mtume akafika na waambia, bwana, ule ni Jibril. Wakawa wamejua ile ile siku. Lakini Umar amejua baada ya siku tatu, walikuja kuonana na Mtume baada ya siku tatu sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mtume akamuuliza Umar, atadri mani sail, unamjua nani aliyekuja kuuliza yale maswali? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, nikamwambia Allah na mtume wake ndio anajua. Qala fa innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum, ni Jibril alikuja kufundisheni dini yenu. Kwa hiyo hadithi inafanya kuwekwa kwenye sahani, haipingani. Hapa kuna faida moja nyeti ya mwisho muhimu. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja anamwambia Umar, atadri mani sail, unajua nani alikuja kuuliza maswali yale? Kwa nini asimwambie bana yule aliyekuja kuuliza maswali ni Jibril? Kwa nini mpaka muulize? Kwa nini Mtume anamuuliza Umar, unamjua aliyekuja kuuliza maswali? Kwa nini? Ibn Uthaymeen anakuambia kwa sababu kumpa mtu elimu kwa njia ya kumuuliza huwa anazingatia sana kuliko kumpa hivyo hivyo sardan. Sawa eh? Ukitaka kumpaga mtu ilmu muulize. Na ndio maana utakutana sisi kwenye darasa zetu nyingi ya leo tu ndio tumekhalifu, huwa tunakuja tunafanya ufupi wa darasa, tunasema darasa letu litatembelea kwenye pointi kadha wa kadha wa kadha wa kadha, sawa. Akisha zile pointi kadha wa kadha tunaziweka kwa njia ya maswali. Darasa zetu nyingi tunafanya hivyo kwa sababu hii faida hapa Mtume ameitumia kwa Umar, atadri mani sail, unamjua nani aliuliza? Kwa sababu akishaulizwa Yesu atasema sijui, itabidi ajikonsantre, aikae makini, asikie majibu. Akiyasikia hayatoki sasa hivi, hayatoki kwa wepesi. Kwa hiyo tutakuwa tumemaliza hadithi leo hapo ya Jibril, walillahi alhamd. Tuache mlango wa maswali madogo. Tamma alkalamu wa rabbuna mahmudu falahu alfadlu wa lahu.